Kusema mengi. Nataka niwaambie tu watu ya Mogotio tumekuja leo Sports Academy hapa. In the next 1 or 2 weeks tutarudi kukuja kuzindua ile shule yetu ya Mogotio Township, kuweza kuifungua wanafunzi watumie rasmi Mogotio Township. Pia hii mwezi tutarudi, hii mwezi wa 5 tutarudi kuja kufungua Huduma Center yetu Mogotio. Huduma Center ya Mogotio itaisha hii mwezi na itafunguliwa hii mwezi Huduma Center yetu ya Mogotio. Pia niwaambia kwamba hii mwezi wa 6 hivi tutakuja kuzindua manyumba ya affordable housing hapa Mogotio karibu na police station, tukuwe na manyumba yetu ya affordable housing tuweze kuendelea hivyo. So pia manyumba ya affordable housing tutakuja kufungua hapa Mogotio. Tumeombea pia pesa hapa Ikweta yetu iweze kukua vibrant, tuweke pesa kwa hiyo Ikweta yetu kidogo ya serikali kuu isaidiane na ile county ilikuwa imeweka hiyo Ikweta yetu. Pia hospitali yetu ya Mogotio ndio tunapangia budget saizi vile rais alikuwa ametuahidi. Tutapendua hii Mogotio yetu ikuwe kama construction site, ikuwe kila mahali ni mafundi. Ile Mogotio Primary kupitia kwa marafiki yetu wafadhili Safaricom Foundation tumepeana kazi kandarasi ya milioni 40 ya kupendua hiyo Mogotio Primary yote ikue, kufanyia new shape, ku overhaul hiyo Mogotio Primary yetu yote ikae vizuri. Na pia kuna pesa tunatafutia St Mary's Primary to overhaul pia St Mary's yote ikae vizuri, na tutaanzisha pia hii mwezi nafikiri ama next month ile shule yetu ya kisayansi ya bure hapa. Hii Mogotio yetu tutaipendua tuifanye ikuwe kama construction site for 1 year, to renovate town hii yetu Mogotio kwanza mwaka mmoja ndio tuweze kusonga mbele. Pia vile vile hii mwezi ya 5 tutapeleka contractor kule Olkokwe aende kumaliza ile hospitali ilikuwa imekwama pale. Pia kule barabara ya kupata Kimng'oro Msirwa, hii mwezi wa 5 pia tutapeleka contractor na tutaenda kufanya barabara na tusukume mpaka city ingine inaitwa Kipsigirio iko juu huko Sirwa iweze kuwekwa lami na kusongesha hiyo lami isonge upande ile ya Sirwa. Na pia mwezi wa 6 tutapeleka contractor atujengee cereal school ya Sirwa, tukisonga namna hiyo na kuweza kusongesha industrial park yetu Kimosa inaendelea. Hii mwezi wa 6 pia contractor atakuwa pale Emining Technical kujenga hostels ya wanafunzi yetu, hostels ya wanafunzi karibu 570 units pale Emining Technical. Pia mnajua hapa Olmarai mambo yetu inaendelea ya Livestock Training Institute inaendelea kujengwa hapo Olmarai. Tukisonga hivyo tukihakikisha kwamba hii budget pia tutaweka pesa ya kujenga Kenya Water Institute hapa Mogotio. Maji ya Chemosusu ndio hiyo imepeanwa kandarasi Chemogo Cheria yote kupitia Kiptoim, contractor anaingia site pia hii mwezi wa 5. Tukisonga hivyo mbele mbele tukihakikisha kwamba tumesukuma maendeleo iende mbele. Maendeleo ya Mogotio, sisi najua Mogotio yetu hii vitu tumefanya haijafanywa miaka hiyo yote. Sisi wote tunajua Mogotio ni vile tulikuwa na maendeleo ni yale kidogo tulikuwa tumepata. Lakini nikisema hiyo ya housing, nikiwaambia Mogotio Primary tuna overall St Mary's, Mogotio Township, tunaweka Huduma Center, tunajenga hospitali, hii Sports Academy, tunaongeza pesa Ikweta kule Olgokwe, tunajenga barabara lami tangu 97 haijaitengenezwa ya kupanda Kimng'oro Msirwo, tukisongesha hostels Mogotio pale St Mary's, tukisongesha Olmarai kumhakikisha kwamba Livestock Institute tunamaliza. Hii barabara yetu ya Kisanana is one of the few roads ambayo contractor amerudi site na ako site sasa anafanya kazi. Hii yote ni kupitia kwa rais wetu William Samoei Ruto. Mimi tu ni mtu ya mkono ya kumsumbua na kumkumbusha, lakini mwenye pesa anaitwa William Samoei Ruto. Mtu mwingine akisema sijui ati kuna uongo, amedanganywa, nini imefanyika hapa Mogotio, mimi na confirm kama mjumbe, ile mambo yote rais ametuahidi inaendelea ama iko kwa tender process. Rais wetu ametufanyia yale yote tumeomba, na kama kuna ingine mnataka tuombe, mnitume, mniite kado, niambie tuongeze hii tuombe, haezi tunyima. Hapa Mogotio hakuna kitu hata moja rais ameahidi ambayo haina budget ama haijafanywa tender ama contractor hayuko site. I want to tell the president special thank you, sababu ile mambo yote ametuahidi kama Mogotio ametutendea. Na sijui ile Kenya ingine because I don't speak for Kenya, I speak for Mogotio. Na the Mogotio I speak for, William Ruto amefanya kazi. Sababu sasa nikikaa hivi contractor barabara ya Kisanana ako site. Sasa leo hapa kuna contractor atajenga Sports Academy. Sasa nikiongea hivi Huduma Center yetu itamalizwa hii mwezi. Nikiongea hivi najua kwa budget pesa ya kuweka hospitali yetu ya Mogotio hapa ku upgrade iko kwa inaingizwa kwa budget. Pia vile vile hospitali yetu ya Emining Health Center imewekwa pesa milioni 50 ya ku upgrade ile Emining. Pia vile ile ya Olgokwe imewekwa pesa pia ya kumalizia, ilikuwa haijaisha. Barabara ya kupanda Sirwa imewekwa pesa karibu milioni 400 ya kuanzia Kimng'orom kupanda Sirwa, lami iweze kutengenezwa.
Pale Totona tunajenga ghorofa ya shule, Kipkitur tunajenga shule ghorofa, tukisonga hivyo mbele mbele, na yote ni kupitia kwa William Samoei Ruto. Mgala muwe akimpe. So kama wewe dunia yenye unatoka ile watu yako wajaenda kufanya kazi kuomba rais pesa ama kusukuma rais ama kusukuma budget, usilaumu rais, ng'ang'ana na hali yako. Rais William Ruto amefanya kazi hapa Mogotio, na mimi I speak as the MP. Na kama kuna mtu ananipinga hizo vitu nimesema ni uongo, akuja hapa nitapatia 50,000 saa hii aseme nimesema uongo, because Kenya nimesema ni ukweli. Najua budget iko, najua contractor ako wapi, ni huyu ni fulani, na nimesema sababu nasema what is there, na iko na budget na kila kitu inafanyika. Makofi ya rais wetu William Ruto. And we want to tell the president from Mogotio, because of what he has done to us. Sisi hatuongeangi mingi. Ikifika kura, Mogotio kama tulipiga last time 90%, hata ikiwezekana tutapiga 100%. Sababu kenye tumemwomba ametufanyia na tunamshukuru sana. Land registry pia hapa Mogotio, very soon and very soon contractor atakuwa site kumalizia, ndio mambo ya land registry yetu iweze kufunguliwa, watu wasiende Eldama Ravine. Niliwaambia ile vitu yote tumekuwa tukiendea Eldama Ravine na Kabarnet na Nakuru, kenye sitaleta peke yake ni jela. Juu hata mimi naogopa kuleta jela. Unajua unaweza leta jela ukuwe customer ya kwanza. So siwezi leta hiyo. Ingine yote sijui Huduma Center, land registry, sijui birth certificate nini, any service that you want alete Mogotio. Jela enda ujitafutie mwenyewe, hiyo mimi siwezi leta. Naweza leta alafu nianziwe niseme nilikuwa naleta nini.
Okay.
So mambo yale mengine ningesema mambo ya security, lakini bado tunaenda pale kwa mazishi, tutasemea pale. But I want to tell you that hii tumeanzia Sports Academy yetu ni Sports Academy ya kipekee ambayo tumejenga hapa Mogotio. Tumepewa Sports Academy ya kipekee. Hii Sports Academy yetu itakuwa miongoni ya kwanza zile zimeanzishwa karibu 30 na serikali yetu kuu. Nia ya Sports Academy ni kukuza vipaji na kuweza ku empower ile talent yenye tuko naye na kuexpose, na ndio tunataka tuseme itasaidia watu wetu sana, juu sisi ni watu tunapenda michezo, sisi ni watu tunapenda mambo ya michezo sana, na hii Sports Academy yetu itasaidia kukuza vipaji na kuweza kujenga ile talent yetu ambayo tuko nayo. Tuko na talent mingi sana, lakini tumekuwa tumekosa mahali ya kuwa train na kuwa empower ndio waweze kupata kwenda nyanja za juu. So sitaki kusema mengi kupita hapo, nataka niite PS budget ndio isiweze kutolewa so that we are here, na tunataka kumshukuru sana. You are doing commendable job kwa budget. Umekuwa kama mchungaji wetu to take care of our interest katika ile budget ya Jamhuri ya Kenya, and she has done tremendous work. Mimi sitaki kusema mengi, yangu nataka nianzie kwa CEO wa KAS kupitia kwa waziri. Niko na ombi kidogo tu. Kwanza tushukuru kwa hii mambo ya Sports Academy. Hii Sports Academy will go a long way into tapping talents. Tuko na watoto wameenda East Africa kwa mambo ya talent. Tuko na watoto wetu wametoka kwa nationals, wasimama hapa ndio waonekana wamekimbia mpaka national, regionals, wako hapa wamekuja wa JSS wasimama hapa.